Na nimekubali hapa Ngong kweli ni baridi. Hey. Ile maneno Ngogoyo amesema kumbe ni ukweli. Hiyo maneno ya soko sasa nitaishughulikia. So kwanza mimi nataka niwashukuru watu wa Ngong, watu wa Kajiado, kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkawa wakarimu, mkatuombea, Mungu akatupatia ushindi. Mimi narudia kusema asante sana.
Rais wa Marekani William Ruto anaitwa kimzaha kama Zakayo, tafsiri ya Kiswahili ya mtu kwenye Biblia Zakayo, ambaye ameonyesha katika kitabu kitakatifu cha Kikristo kama mtoza ushuru mwenye tamaa aliyepanda juu ya mti ili kumwona Yesu. Hii ni kwa sababu Bwana Ruto ameanzisha msururu wa tozo mpya na kuongeza za zamani tangu achaguliwe kuwa rais mnamo Agosti 2022 na kufanya kutopendwa na Wakenya wengi wanaoamini kuwa amesaliti ahadi yake ya kampeni ili kutetea maslahi ya walalahoi, wale wanaohangaika na umaskini kwa kukosa pesa. Bwana Ruto amekiri kwamba ushuru huo ni mchungu, lakini katika hotuba ya siku ya kuadhimisha ushuru wa taifa hilo mnamo Disemba 12 alisema mzigo unaobebwa na taifa zinafanya wapigania uhuru wetu wajivunie. Kwake ushuru wa juu ni muhimu ili kupunguza ukopaji wa serikali na kupunguza deni la taifa ambalo limepanda hadi shilingi trilioni 10 sawasawa na dola 65 hadi dola 51. Tumefanya maamuzi sahihi. Wakati mwingine tunalazimika kufanya maamuzi magumu na machungu sana ili kurejesha Kenya kutoka kwenye makali ya janga kubwa la dhiki ya madeni. Wala rais hana tatizo la kulinganishwa na Zakayo wa Biblia, kwa kuwa tayari nimeitwa Zakayo katika baadhi ya maeneo, labda tuwe na siku ya watoza ushuru tu. Lakini Wakenya wengi hawakubaliani naye. Maumivu ya kodi yanawatawala mazungumzo ya kila siku, hasa jinsi gharama ya maisha inavyopanda. Pia wanasema ushuru unasaidia tu kufadhili ubadhirifu serikalini baada ya kuboresha huduma za umma. Mtazamo huu umekuwa hasa baada ya mdhibiti wa bajeti wa Kenya, afisa ushuru inayosimamia matumizi ya fedha za umma, hivi majuzi kuibuka wasiwasi ya ushuru mkubwa huku kukiwa na matumizi ya ubadhirifu, ikiwa ni pamoja na safari za ndani na kimataifa za maafisa wa serikali. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Wewe Ngogoyo, wewe Sunguya, wameniongelesha hapo mpaka wamekubaliana ya kwamba tukate hii shamba kidogo tujenge nyumba 5,000 hapa ya kwanza. Na kwa sababu hawa viongozi wamekubaliana, mimi kufika Februari mimi nitakuwa hapa na contractor. Unasikia? Mimi nitakuwa hapa na contractor. Na nyinyi vijana wa Ngong mjipange. Tutahitaji vijana 2,000 ya kufanya hiyo kazi ya Ngong hapa. Vijana wa hapa mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Hapa tutahitaji architect, tutahitaji engineer, tutahitaji electrician, tutahitaji plumber, tutahitaji mason, tutahitaji carpenter, tutahitaji hata watu wa mkono. Hiyo kazi yote nimesema utashindwa kujipanga na moja. Hata kama wewe si engineer, si unaweza kufanya kazi ya plumber. Na kama hujui plumber, unafanya technician ama electrician. Na ikikosekana yote, hata kazi ya mkono jameni utashindwa. Tunaelewana? So hapa mimi nitarudia, nilikuwa natafuta shamba Ngong, nilikuwa natafuta shamba Kajiado North nikakosa, lakini hawa vijana sasa wamefanya kazi mzuri, wamekubaliana tukuje tuanze kujenga hapa. Tunakubaliana? Na tunataka kufanya hivyo every part of the Republic of Kenya, kwa sababu katika pale kujenga nyumba tunapata ajira ya vijana, namba ya kwanza. Namba ya pili, tunamwezesha mwananchi wa kawaida, mama mboga, yule mtu wa bodaboda ataweza kulipa shilingi 3,000 4,000 kwa nyumba hapa, na baadaye hiyo nyumba ikue yake. Saa hizi mwananchi wa kawaida saa hizi ile nyumba rahisi sana Kenya ni ulipe shilingi 40,000. Watu wangapi wanaweza kulipa 40,000 hapa? Si ni watu wachache? So ndio tumesema affordable housing, social housing is a right to the ordinary people of the Republic of Kenya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.